There are some remarks made by William Ruto that have been trending. Remarks I want us to listen to, for they are going to form the basis of our analysis right now.
Ile mambo ilifanyika pale Dongo Kundu. Hiyo Dongo Kundu tumezungumzia karibu miaka sijui 20 na haijafanya kazi. Hiyo Dongo Kundu nimesema kwamba kuna mpango ilifanywa pale. Orodha ya watu imeandikwa mrefu ati ni watu wa Dongo Kundu. Huyu PO Box Kakamega, huyu PO Box sijui wapi, huyu PO Box sijui wapi. Wewe kama PO Box yako ni Kakamega, wewe unafanya nini Dongo Kundu? Kama wewe PO Box yako ni Eldoret, unafanya nini Kakamega? Ama PO Box Nairobi, wewe unafanya nini Dongo Kundu? Ndio nimesema hiyo list ambayo iliandikwa, hiyo list tunaifutilia mbali, tunaenda pale kuhesabu wale watu wanaishi Dongo Kundu, hao ndio tutawalipa. Wale wakora wengine wote watoke. Nyinyi mnanielewa? Nani, si mnajua vile nimesema? Na mimi sipingani na mtu. Wale wakora, wafisadi, wezi, maland grabber, mambo yao ni matatu. Finish.
Dongo Kundu is a highway bypass in Mombasa County, linking Mombasa mainland west to Mombasa mainland south without going through Mombasa Island. It's situated in Likoni constituency. We all know that Mombasa is a cosmopolitan county, so it's expected that Kenyans from different ethnic backgrounds should be staying in that area. The remarks by William Ruto confirms that either is not alive to the fact that Mombasa is cosmopolitan, or if he's alive to that fact, then he's deliberately dividing Kenyans along ethnic lines and regional lines. What does that mean, ladies and gentlemen? Let's dig deep. Listening to William Ruto, there are some things coming out very clearly which I want to highlight on. The first thing coming out very clearly, Ruto is not a leader, but a politician who thrives on hate. Without hate, William Ruto cannot thrive politically. Look on how he campaigned for the presidency in 2022. He went to the mountain and incited them against the Luo community. And he was constantly reminding them against wale watu wa kung'oa reli, wale watu wa kurusha mawe. And it's very unfortunate, he used that hate to convince the mountain to vote for him. That's exactly what he has now started in Mombasa. He wants to use hate to get votes in Mombasa. Dongo Kundu is a road project that started in 2015. All that time we never saw or heard Uhuru Kenyatta inciting the locals against other communities. But in just under 1 year and 6 months, William Ruto wants to use that road project that started even before he became the president to incite the locals against other communities. And he's doing that deliberately for his own personal reasons and for his own political mileage. Whether he will succeed or not, only time will tell. Secondly, Ruto is not fit holding a public office. It's expected that a president should be a symbol of national unity. Ruto is coming out very clearly that he is a symbol of national disunity. He's pitting communities against communities. And if you look at some of his supporters, the likes of Rigathi Gachagua, these members of parliament supporting him, they are borrowing from him politics of hate. And that's why Rigathi has been everywhere saying that this is a shareholding government. A few days ago, about 2-3 days ago, We saw what Osoro did in Kisii. He stormed Simba Arati's meeting and started shooting at those who had attended that meeting. Politics of hate and division. It's very clear Ruto is not fit holding a public office. He does not pass that test on leadership and integrity. His continued stay in that office is bringing this country serious embarrassment and serious shame. The third thing coming out very clearly, Ruto has no agenda for this country apart from hate. Without hate, Ruto has no agenda at all. Just listen to William Ruto. If he's not inciting people against others, he has completely nothing to offer. In fact, in the absence of hate, he's just spewing lies and propaganda. And that's why I strongly believe this is a man who was not yet ready for national leadership. He has no agenda. He has completely nothing to offer to Kenyans. And that's why in the recent days, you are seeing Kenyans rebelling against him. Yesterday, he was in Nyahururu, where he was left to address himself. Have a look at this short clip before we continue, ladies and gentlemen.
Na ni watu wachache, na wengi wao ni watu tayari wako na medical cover comprehensive, watu wako na mshahara. Wanasema ati hawa wananchi wengine wasiwe na bima ya afya ambayo inaweza kulinda mambo yao ya usalama. Na ndio mimi nimeambia watu wa kotini, wacheni mchezo ama namna gani? Kwani kotini wanachaguliwa? Si nyinyi ndio mnachaguana ama namna gani? Si nyinyi wananchi ndio mnachaguana? Nimeambia watu wa kotini, tafadhali wacha kila mtu afanye kazi yake. Katiba ya Kenya inasema hawa watu wapate afya. Ile kura mlipiga, tulikuwa na manifesto ya kusema mpatiwe afya kupitia Universal Health Coverage. Tumeenda bunge, tumepitia sheria 4 ya kusema mpatiwe afya. Alafu mtu mmoja ama wawili wanaenda kotini, ati wanaenda kusimamisha, ati hao watu waendelee kuhangaika. Mimi nimeambia watu wa kotini wacheni mchezo. Ama namna gani? Mnataka hao watu watuzuie mambo hii isiende mbele? Hapana, wacha hiyo mchezo. Hii Kenya lazima isonge mbele. Ama namna gani? Ati kuna wengine wameenda kotini kusimamisha housing. Just imagine. Hii housing ambayo tunajenga hapa, nia yetu ni kuwa na vijana milioni 1 wanafanya kazi. Hapa Laikipia, hapa kwenu, hapa Nyahururu peke yake, hiyo nyumba 3,000 itajengwa hapa, inahitaji vijana zaidi ya 5,000 wa kufanya hiyo kazi. Nilikuwa Eldoret jana, kesho mimi naenda kule Nyandarua, kesho hiyo ingine mimi niko Nakuru kwa hii mpango ya housing. Ati kuna mtu anataka kusimamisha mpango ya housing, tayari nikiongea na nyinyi vijana 120,000 wanafanya kazi katika program ya housing Nairobi, sijui kila mahali. Nyinyi mnataka ati isimame watu 120,000, mimi nitawapeleka wapi? Wanafanya kazi saa hii. Kazi iendelee. Mnasema iendelee ama mnataka hao wakora wasimamishe? Mnasema iendelee?
That was William Ruto yesterday in Nyahururu. So you are seeing that Kenyans have started realizing that this is a man who has nothing to offer. He's just there to incite Kenyans. Wale watu wako na mshahara wataki wengine wapate nyumba, dynasties versus hustlers. So he's just there to divide Kenyans along ethnic lines. And that's why I strongly believe Kenyans should wake up to say no to William Ruto's constant politics of hate and divisions. Let me stop it there. If you are watching us but you have not yet subscribed, subscribe, give this video a like. And to those who may want to support our forum, contact me through that number below. Let's meet in our next analysis. Thank you. God bless you. God bless Kenya.
If you want to know the true measure of a man, watch what he does with power, how he handles his opponents, how he treats his wife and family, And what he does with his influence.